Whether the finance bill will favor them or will not favor them. Na hiyo ndio unaangalia nchi ambazo zimegrow kama America ziko na finance bill inakuja kwa term ya miaka 4 mara moja. Lakini sasa viongozi wetu hawataki kuona hiyo. And that's why unaona most of the investors wametoroka hapa. Tuko na nchi ambayo ya Kenya tumebarikiwa sana. Ukiangalia hapa Ukambani muko na ile kitu ambayo inaitwa clinker ambayo inaleta mambo ya simiti ikuwe chini. Lakini unapata ya kwamba the leadership that is there is not tapping on those opportunity ili ya kwamba it will become a blessing katika nchi yetu ya Kenya hapa.
Haya, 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 pokeeni salamu ya Salasya akiwa hapo nyuma ya gari. Mheshimiwa Salasya, huyu ndio kiongozi mbunge ambao Gen Z wameamua katika nchi ya Kenya. Yeye ndiye mbunge ya kuunganisha kila mtu Machakos County. Watu wa Machakos, mmekaribisha Salasya, mmekaribisha Salasya. Basi ndio huyo kiongozi ambao Gen Z wameamua taifa la Kenya lazima tupate kijana na ni
Sababu we are not competitive enough. Ndio umesikia juzi Wambua akisema young people they are bitter. They are bitter kwa sababu leo hii tunasema tajiri anasomesha pia maskini anasomesha, na wote wanataka zaidi ya vijana milioni 4 wanataka kazi, na hizo kazi hazipo. Ndio unaona wanasema watoto wetu wanaenda, wasichana wanatesekea kule Saudia kwa sababu wameenda kutafuta green pasture. Wengine wameacha mabwana zao kwa sababu wanateseka. And yet we can create job opportunities katika nchi yetu ya Kenya hapa. Ndio mimi sasa tukasema we must, ambaye inaangalia the future generation ya nchi yetu ya Kenya, kwa sababu uongozi huko unasema watoto waende wafanye kule nje kazi, and yet we can create job opportunities hapa. Hata Moi masomo hakuwa ameenda sana, lakini alijua importance ya manufacturing, importance ya industrialization, ndio Kenya ilikuwa inaenda mbele. Tukakuja tukakuwa na wakati wa Mwai Kibaki wakiwa na mheshimiwa wenu Kalonzo hapo, wakakuwa na Vision 2030. Na hiyo vision kwa sababu walijua pale ambapo tunataka kwenda, lakini ule uongozi ambao huko haujui mambo ya vision, mambo ni leo, and that's why wamekuja siku hizi tuko na kitu inaitwa finance bill, ya kwamba kila mwaka tuko na tension mambo na finance bill, na hiyo ndio vitu ambazo zina discourage investors kukuja katika Kenya because it is inakuwa speculative, whereby they don't know whether the finance bill will favor them or will not favor them. Na hiyo ndio unaangalia nchi ambazo zimegrow kama America ziko na finance bill inakuja kwa term ya miaka 4 mara moja. Lakini sasa viongozi wetu hawataki kuona hiyo. And that's why unaona most of the investors wametoroka hapa. Tuko na nchi ambayo ya Kenya tumebarikiwa sana. Ukiangalia hapa Ukambani muko na ile kitu ambayo inaitwa clinker ambayo inaleta mambo ya simiti ikuwe chini. Lakini unapata ya kwamba the leadership that is there is not tapping on those opportunity ili ya kwamba it will become a blessing katika nchi yetu ya Kenya hapa. Na ukiangalia uongozi ambao pia huko hauangalii mambo, tuseme huu mwaka tume create this job opportunities number fulani, ili ya kwamba tunajua kila mwaka watoto wana graduate from the universities, wengine wamefanya diploma, wengine wamefanya certificate, but no one is talking about that. Ndio unaona kama hatutakuwa na viongozi ambao wanaweza angalia and address this issue in the next 30 years, Kenya will be a hopeless country. Na hiyo ndio imefanya mimi kama Peter Salasya ambaye nilichaguliwa kama sina chochote, sina nyumba, sina bibi, sina mtoto, yote. Sasa mimi nilikuwa naambia watu ambao walikuwa tuna compete, wanasema we uko na milioni 100 ya kuwa mjumbe. Mimi naambia hapana, mimi sina kitu chochote, lakini nimemwagiwa mafuta kutoka kule, kama ule Daudi alimwagiwa mafuta na ikatiririka na Samueli.
Nikawaambia mimi ambaye mnaita mwendawazimu, ule ambaye mnaita kwamba hana pa kulala, ndiye atakuwa mjumbe wenu. Na nikawaambia wakati mtakuja kunichagua, in the next 2 years Mumias itakuwa inafanya kazi. In the next 2 years itakuwa nimenyorosha mambo ya development hapo Mumias mpaka mshangae, ulikuwaga wapi? Kwani ulikuwa ulichelewa kuzaliwa ukuwe mbunge? Hiyo ndio inasema, inaniambia kwamba hii pia nimepata ndoto ya kwamba we can make Kenya to be a great country. Umeona juzi tumekuwa na ule kijana anaitwa Burkina Faso, anaitwa Traore. Kijana mdogo wa miaka 33, lakini kwa muda mchache, within 1 year or 2 years, kijana amefanya Burkina Faso imeheshimika katika dunia yote mzima. Lakini hapa Kenya wanataka kuambia before ukuwe president ukuwe miaka 50, miaka 50, miaka 50. Unajiuliza swali, sisi na hata watu wanajua mtu anakuanga active wakati unakuwa kwa miaka 35 kwenda mbele, hapo ndio unafikiria na ideas na kuimplement ili ya kwamba Kenya iende mbele. Sasa hiyo ndio imefanya sisi tuanze kutembea kama vijana, because niko na vision ya kuona kwamba Kenya isibaki nyuma, na najua vijana wengi hawana mbele. Sasa mimi nataka niulize vijana hapa Machakos, mnaniruhusu niunganishe vijana wa hapa Machakos wote ili tuongee na sauti moja, na vile walivyo walikuwa wanatudharau wakati kwa tunatafuta ubunge, sasa wameanza kutudharau, lakini tuko na Mwenyezi Mungu ataendelea. You want a young leader who will transform this country. Na wale wengine kama wanaona hawataweza, Peter Salasya atakuwa pale. Na mimi nitakuwa pale. Na unajua naweza shangaza watu. Juzi kuja nini sijui namfanya. Nikaenda akasema, oh, content. Nimeenda huko sijui amepatiwa nani. Sasa hiyo wanasema, oh, anasapotiwa ati na serikali sijui nini. Hakuna. Ni kwa sababu niko na vijana wenzangu wako hapo watawasema.